So we always recording. So from now, so unapata Tanzania ukilinganisha na Kenya, kulinganisha is like compare. So Tanzania ukilinganisha na Kenya, vitu ni bei ghali. Haswa tuseme vifurushi. Vifurushi, okay, so let me write for you that word. So tuseme kifurushi. So kifurushi means like a bundle, like a data bundle. So kifurushi cha data. So ama kifurushi cha maongezi, like communication bundle. So kifurushi means bundle, any type of bundle that is like a package, for like talking like this, like some sort of subscription. So vifurushi vya data, so ni bei ghali Tanzania, ni kama 200% zaidi, hata si 200%, karibu mara nne zaidi ya ile bei ambayo iko Kenya. Kwa mfano Kenya tunauziwa 1 gigabyte of data mara nyingi. Tuseme tuchukue kwa mfano na Safaricom, so tunauziwa kama senti 70 kwa dola. So we are say they said like 70 cents on the dollar. So 1 gigabyte of data. Lakini Tanzania the same bundle nauziwa 350, ambayo ni kama dola 3 senti 50. So which means that's about $3.50 for 1 gigabyte of data.
Wow.
Kwa hivyo ukilinganisha na Kenya ni bei ghali, karibu mara nne hivi, almost like 3.5 times expensive.
Yeah.
Alafu kama kwa mfano kifurushi changu cha Wi-Fi hapa Kenya nalipa dola 32, I pay $32, lakini Tanzania nikitaka Wi-Fi ambaye iko na kasi, like the same speed, so kasi sawa na hii yangu hapa huko Tanzania wana sema dola 80, so they say like $80. So $32 in Kenya, but if I want the same package in Tanzania, it's about $80. So bei ghali.
Wow.
Yes. So lakini watu wa Tanzania ni wazuri, beautiful people, amazing people. But the rest of the stuff, I'm like, ndio. Yes.
I know this is intermediate class, so I should try to speak more in Swahili, but it's been so long. I don't know how to say this, but Emma, you said that you're part Kenyan, part Rwandan, right?
Mm-hmm.
So do you speak French as well?
Not exactly. I do understand French, but I've hated French.
Okay.
Does it make sense?
I do, but you speak Kinyarwanda, right?
Yes, of course, Kinyarwanda, it's a go. That it's not the best Kinyarwanda out there, but it's sufficient because I mostly, let's say, counting me outside the country, like because I know that maybe my 30% of my life has been out of Kenya and out of Rwanda. Yes, I know it's weird. So counting me like that the 30% which has been like up to where I am, like my 30 years old. So like the 30%, let's say, like my 30%, which comes to about 9 years, I've been outside the country, not counting Rwanda or counting Kenya. So I've been all over the place, but counting that out, so the remaining like 66%, let's say. So the remaining 66%, like 80% of that, no, not 80, maybe. Yes, like 80% of that I've been like mostly in Kenya. So which means like I know more things about Kenya than I know about Rwanda. So which means even my languages in Kenya, they are much stronger than Kinyarwanda, but it does not mean that I don't speak Kinyarwanda. I understand Kinyarwanda, but I'm a little bit slow in Kinyarwanda. Naeleweka kweli? Yes.
Yeah.
Yes. So,
Wapi means how, right? Wapi?
Yes, wapi, where?
Oh, where? How do you say how? How do I say?
Vipi, vipi.
Oh, kusema percent.
So,
Oh, go ahead.
okay, continue.
No, you go ahead first.
You just say, okay, so the question tag, for example, the wapi, nini comes like mostly at the end, you know.
Yeah.
So say whatever you want to say, whatever you want to say, then you add vipi at the end.
Yeah.
Yes.
Kusema percent katika Kiswahili vipi?
Yes. So just say, unasema vipi percent kwa Kiswahili.
Oh, unasema.
Yes, because
Mhm.
like that is the unasema vipi. That is like the dependent sentence. Unakumbuka hiyo? Then the other part is like the dependent part.
Yeah.
So you, yes, anyway. So linguistic semantics for advanced level, but it's okay. So you say asilimia. So asili, you know asili?
No.
Asili means like origin, asili. So when I say asili yako ni Marekani, your origin, your origin is American, okay? So maybe something of the sort. So we say asili. Asili means origin, it's originating from. So asili mia. So it means it's originating from mia moja, you know, 100, mia.
100. Yeah.
Yes, asilimia. Asilimia.
Uh-huh.
Say asilimia. Can you say asilimia? Yes, from 100, you know?
Asilimia.
Yeah.
Nina,
Yes.
Nina, Nina.
Habari wote.
Oh, hi, Jed.
Ah, Marina,
Habari, Jed.
Imekuwa muda mrefu.
Ulipotelea wewe wapi, Marina?
Speaking of missing so much, and well, all the classes are recorded, right? So,
Yes.
ninaweza kutazama? Is it no? How do you say to watch?
Yes, you can say naweza kutazama or naweza kuangalia, like look at. So it's okay. But you, so anyways, so naweza kuzitazama hizo nakala. Nakala, it's like the copies, like the recordings. Yeah. So yes, they are there. So inbox me, niandikie message, ujumbe kwenye WhatsApp, nitakutumia link kwa channel ya Eduardo. Unamkumbuka Eduardo? So I know that hatuja, not everything, si kila kitu tumeweza kuweka. So we did not put a lot of sessions there because some of them we deleted them, but lakini tuna karibu toka Januari hatukosi, some of them we forget to record, tunasahau kufanya nakala, lakini tuna sessions karibia 15, so unaweza ukaziangalia. Zimechanganyika intermediate na A1 ndio, lakini unaweza ukazitazama ndio.
Okay.
Si sawa hapo?
Habari ya
Asante.
Naam, Jed.
nakuona umevaa nguo za baridi. Kuna baridi la?
Si baridi, hii ni shati tu.
Okay.
Mombasa hamna baridi.
Kuna baridi hapa.
Naweza
Hey, town kuna baridi sana.
yes.
Hapa hili ni shati tu, so ndani sina vitu vingi. Yes, ni vesti tu, so ni vile shati ni mikono mirefu. Yes, like a long sleeve, but it's a very light shirt. Ni shati nyepesi sana, so very light shirt. So leo nimeshinda kwenye chuo kikuu, so I've been in the university the whole.
Shati nzuri.
Ndio, asante. Yes, nimeshinda chuoni. So pia
Baridi, kuna baridi hapa.
yes, najua kwenu tuseme Afrika Kusini, eneo lote la Afrika Kusini ndio msimu wa baridi unaingia sasa.
Yeah,
Yes, ndio.
yeah.
Yes, so ndio hapa kwetu msimu wa baridi utaingia mwezi wa 7 ukiisha mwezi wa 8, 9 hivi. Yes. So baridi ndio lianze kupanda likienda Ulaya, so that by December they call it back in Europe for their winter in December. Yes. Yes. Majira ya tuseme majira ya hali ya hewa. Yes. Yes.
Hapa Cape Town kuna baridi, kuna mvua, sasa kunanyesha.
Ndio. Tunaweza tukasema huu wakati ni kama autumn, fall, kwa sababu mko kwenye mchakato, like the process ya kujitayarisha kupata snow. Kama sehemu ambazo zitapata snow, zitapata snow by mwezi wa sita, tuseme 6 ukiisha, 7 hivi ukiingia, ndio mtapata ile theluji snow. Alafu tuseme ikifika mwezi wa 8, 9 hivi ishaanza kuyeyuka, joto linaanza kuingia, mnapata mko kwenye spring. By December kuna summer, lakini Ulaya wako kwenye winter ya kwao, unajua, so mnabadilishana majira hivi.
Yeah.
So that is how you exchange the seasons. Yes.
Hapa ndio msimu wa masika
Yes, masika.
na Cape Town, yeah.
Hata hapa Kenya ni masika bado. Yes. So lakini ni kama hata sisi hapa kwetu tunatoka masika, jua kidogo, baridi, alafu kiangazi. Tuseme December kuna kiangazi. Although si tuko kwenye equator. So majira ya tu hayana athari kubwa vile kwetu. So they don't have a very big effect on us. Yes. So yes. Marina.
Oh, I was trying to understand what you guys were saying and pick up something.
Marina? Ah,
Yeah.
Okay.
unaelewa chochote?
I know that it's cold, right? Yeah, it's cold. Kuna baridi.
Ah, yes. So basically, I'm just explaining this to Jed. I'm saying like because of the Tropic of Cancer and Tropic of Capricorn thing. So the sun is moving towards like the northern hemisphere. So which means now the southern hemisphere, it's a little bit colder. It's becoming a little bit colder. Okay. So which means like Jed, very soon they'll be receiving their winter, while in Europe or Northern Hemisphere, like America and the rest of the place, you are receiving your summer. Then by December, you will have already exchanged the season. So you have your fall very soon. Then on the other side, now as you have your fall, it's almost the same time like we are getting our spring on the southern hemisphere. Then from there, you have your winter, we have our summer. So exchanging of the season. That is what basically we are talking about. Interesting stuff.
And nimeshinda, how do you say it? What does it mean again? Nimeshinda?
Umeshinda or like you are not able to understand, umeshindwa.
Yeah,
You can say nimeshindwa kuelewa or to understand or yeah, I don't know.
What you wanted to say with the shindwa?
How do you ask in Swahili, what does something mean? Like, how do you say that in Swahili?
Okay, so in Swahili, because of, you remember ngeli?
Ngeli.
Like the classification of nouns. So for example, if you want to ask about something, something is kitu.
Oh, yeah.
So you can say, or okay, let's say if it's a word, word it's neno. So you can ask ili neno, this word, ili neno. So let me write it for you. Ili neno lina maanisha nini?
Maanisha, that's right, yeah.
Yes, maanisha nini? So what does this word mean? Yes. So hili neno linamaanisha nini? Yes, maana, maanisha nini? So what does this word mean?
Yeah, so nimeshinda lina maanisha nini?
Yes, that is You can say nimeshindwa. Okay, so if you want to say that you are not able to understand what we meant, okay, so if you're not able to say like you don't understand what we meant, you can say nimeshindwa, so to understand. So you can say nimeshindwa, so nimeshindwa, so nimeshindwa kuelewa.
Oh, nimeshindwa means understand. Okay.
Yes, nimeshindwa kuelewa. Also, don't forget the word understand. Kuelewa, mna, okay, mna. Now us, mna, maanisha nini. So I was not able to understand what you meant, okay? Nimeshindwa kuelewa mnamaanisha nini. I was not able to understand what you meant. I know, it's Marco.
Okay. Mhm. Yeah, and this is another word you use, masiku?
Ndio.
Is that?
No, I say misimu, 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 msimu, misimu. So msimu means like season, msimu. Okay, msimu, season, estación. So msimu, okay, msimu, season, like masika.
Okay, that makes sense.
So also Jed said masika. Masika means like basically it's like when we have like a lot of rain. So either rain, it can be in fall and also it can be in spring. So masika, so like basically means like heavy rains. Okay, so heavy rains out here. So yes, masika.
Oh, okay.
Yes.
So you can say msimu wa masika.
Yes.
Okay. Asante sana.
Karibu. Glad you are able to learn something. Umeweza kujifundisha kitu.
Yeah, always, yeah.
Okay, sawa. So tuambie umepotelea wapi? So tell us, where did you disappear to?
Yeah, I didn't know these classes were still going on after the Duolingo. So I just yeah, and I'm so sorry that I'm so rusty. I cannot say this in Kiswahili. Nina sahau a lot of the, yeah, of Kiswahili wangu.
Okay, Kiswahili it's okay. But Kiswahili changu because yes, Kiswahili it's on the kivi.
Changu, yeah.
So you can say ninasahau Kiswahili changu. Yes, I'm forgetting my Swahili.
Yeah. Yeah.
Lakini nakumbusha sana.
Yeah, I can remember a lot. Yeah.
By the
Yeah, asante, Jed. Go ahead, Amon.
yes. So lakini nadhani hata nasema at least nadhani hata ukifanya fanya mazoezi kidogo utakumbuka karibu kila kitu. You remember almost everything. Yes.
Yeah, it'll slowly come back. Kurudi, kurudi. Oh no.
Yes.
Ime, Imerudi. It'll come. I don't know how to say that. Yeah. I forgot how to do future tense.
Kitarudi.
Oh, nita.
It will come back because we are talking about Kiswahili.
Yeah, tarata. Itarudi. Yeah.
It's kita. Okay.
Oh, kita.
Yes, I'm sorry. Yes.
Itarudi.
Yes. Swahili. Oh my God. Okay. Do you remember Gary? Like classification of nouns in Swahili?
Yes. Yep.
Yes. They affect almost everything. So now because Kiswahili is our subject, we say kitarudi. It will come back.
Yeah.
You know, sijui unajua mara nyingi mimi na Jed huwa tunacheka sana. Tunashukuru Mungu. Okay, mimi nashukuru Mungu kwa aswa.
Yeah.
Mimi naongea Kiswahili, alafu lugha zetu mimi na Jed, ile muktadha, mantiki, the context and the logic of our languages zinaambatana na logic ya Kiswahili.
Ndiyo.
So useme angekuwa sehemu nyingine ya Afrika, labda ingekuwa ngumu sana kwake kuelewa Kiswahili. Ukiangalia kama watu wengi ambao hawaongei lugha yoyote inahusiana na Kibantu, unapata inakuwa ngumu sana kwao kujifundisha Kiswahili kwa sababu tuseme vile lugha imeundwa, unapata Kiswahili kina taratibu zake. So kwa mfano ukielezea mtu kuhusu tuseme nomino, unamwelezea kuhusu ngeli, the classification of nouns, unapata watu wengi ambao wako nje ya hizi lugha inakuwa ngumu sana, mtu anakuuliza utatumia gani, nitumie gani? Lakini wakati mwingi unapata mtu yoyote ambaye anaongea Bantu, unapata hizi ngeli, hata kama hajui maneno ya Kiswahili, hizi ngeli zinakuja tu, unajua, they just come out naturally. So ana shida yoyote, zinakuja tu. Hata Jed mwenyewe mara nyingi huwa ana
Kuna changamoto ya mtandao.
shangaza, sijamfundisha ngeli yoyote, lakini niko like, huh.
Yeah.
Nadhani labda inakata kata, sijui mbona inakata.
Nina swali Samuel.
Anyways, ndio
Nina swali.
uliza.
Wako wapi dada zetu na kaka zetu?
Eduardo, unauliza kina Eduardo amejiomba. Eduardo ana shughuli nyingi, so he has a lot of things that they need to do.
Oh, okay.
Alafu tuseme Tina mara nyingi siku hizi chuo kimemweka sana, so she is very busy with the university. Alafu nani mwingine pia Mani, sijui unamkumbuka Mani. Pia Mani alisema yuko busy kabisa. Watu wengi, yes.
Darwin.
Darwin tumekuwa naye wiki iliyopita.
Yeah.
So na pia Darwin mwenyewe anajaribu kutafuta kufanya kazi sana, so ana shughuli nyingi akimsaidia dadake kurekebisha nyumba, kupaka rangi.
Ndio.
Kwa hivyo inakuwa ngumu sana kwake kutokea mikutano yote, lakini Alhamisi alisema anapata nafasi, so every Thursday gets a chance to show up. Lakini wengine wamekuwa na shughuli nyingi, lakini very soon nitajaribu nione at least tukuwe na darasa la watu watano, alafu nianze kufundisha kabisa kabisa. So kuna watu wengi wamekwama, hawajui waanzie Kiswahili wapi, wamalizie wapi. So niko kwenye mchakato wa kujaribu kuwafundisha.
Na kuna wengine pia nimekuwa nikijaribu kuwafundisha madarasa ya kibinafsi. So kama Rosie namfundisha wakati mwingine kibinafsi kwa sababu pia hapati muda sana kuja. Yes.
Okay.
Ndio.
Ninawakumbusha. Ninawakumbuka sana.
Yes, lakini wapo wote. Yes, they are there, all of them wako. Yes. Marina? Umenyamaza sana.
You're saying I'm very quiet, right?
Yes.
This one I remember.
Ama nikwambie kama rafiki yangu fulani anaitwa Devina. So Devina nilimwambia, "Devina, sema kitu." Anasema kitu. Yes, so I'm saying like I have my friend called Devina. Whenever I tell her, "Devina, you're very quiet, say something." Then instead of saying, like a full sentence of something, she says the word something. Then she's like, "Wewe ndio umeniambia niseme kitu, nikasema kitu." Yes.
Mimi ninapenda mazungumzo ya marafiki. Nasema nyimbo, nasema cultures, malugha, Afrika na mataifa.
Ndio.
So I love it. Ninapenda mazungumzo ya marafiki.
Ndio, but then nina rafiki yangu mwingine anaitwa Marisa, amekuwa akiishi Tanzania kama miaka 5. So Marisa anataka kuja kujifundisha Kiswahili na sisi. So nataka nijue anatakaje kwa sababu sijui anataka darasa la kibinafsi ama anataka darasa kama hili letu la kiujumla. Alafu niliongeza na vitu vingine. So na labda kama atapata nafasi tutaongea naye, nimpe ratiba pia. Yeye anatokea kila Jumatatu, anakuja hapa, anaongea, anafanya zoezi, anatoka Peru. Ndio maana nikasema rafiki yangu. Yeye ndiye alikuwa mmoja wa watu kunifundisha Spanish.
Imba kanyimbo ka Swahili kwa Marina. She has not been here for a long time, so there, hapo mwalimu.
Ndio, tunafaa tu. Ama nimwimbie Mushrooms.
Yeah.
Unajua ile wimbo ya Mushrooms, mtoto si nguo, utaomba mtu. Yes. Hata sijui, nimekawia sana kabla.
How about lunch? How about lunch?
Ama lunch time.
Akaraka lunch time, yes.
Acha nimtafutie hii Lunch Time. Gabriel Omolo. Ni wimbo nzuri. Marina? Marina? Amenyamaza.
No, hapa. Namwona hapa.
Yuko lakini amenyamaza, sijui kwa nini. Labda amekimbia. Labda tumeongea Kiswahili kingi tukamfukuza. Ah, okay, nimeupata. Sasa ni lunch time. Tu, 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 tu. Acha nione kama utacheza huu, alafu ndio nirushe kwenye sauti kila mtu auone. Kweli mnahitaji lyrics ama niuache tu bila lyrics?
Na lyrics.
Okay. Okay. Nilikuwa nataka kutesti, nimeupata. Acha niangalie huu mwingine wenye una lyrics.
Really, kwa lunchtime.
Yes. Nimekaa sana kabla nifungue hii, alafu pia Jed, mtandao wangu umekuwa ukinisumbua. Kampuni yangu ya internet ilinibwaga. Unajua maana ya kubwaga? Jed?
Mm-mm.
Jed?
Yeah, I'm on.
Nauliza, unajua maana ya kubwaga mtu?
Niko laptop. So
Hauna earphones?
No.
Okay. So, okay, nasema kubwaga mtu. So kubwaga mtu tuseme ni inaitwa kama let me see, let me find the right word. Kubwaga mtu ni kama letting somebody down. So my internet company is letting me down.
No.
Kwa sababu, yes, kwa sababu toka nirudi, so sijakuwa na internet, ndio maana unapata internet yangu inakata kabisa kwa sababu natumia ya kutoka kwa simu. Yes. Yes, so unapata mara nyingi ya simu si nzuri vile.
I think I'm also going to do the same. Nitarudia mine because I think they are also letting me down.
Yes, lakini niko kwenye mpango na mchakato wa kuama kwenye like tuseme mpango na mchakato wa kuama kampuni, so nataka kwenda kwa kampuni mpya.
Hey, I'm well.
Naam?
Did you see White Men Can Jump? I see it. You have it on your list. White Men Can Jump. You know that.
It's a movie. It's a new movie.
But did you see it?
Yes, I've already seen it.
Oh, you really love eh? A White Man Can Jump.
Yes, yes, it's a good movie. So yes, I love basketball.
White Men
Yes, it's a good like basketball movie. So I've already watched it. Yes.
White Men Can Jump.
Okay.
Oh, this.
So Anthony, unausikia kweli huu wimbo? Did you hear it play?
Nasikia. Yeah, nasikia ni.
Okay. All right. Okay. So let me see if I can make it big. Finally, Marina nilikuwa nafikiria amekimbia. So I thought maybe she already ran away, but here we are. So lunchtime. Wimbo mzuri sana. Naupenda pia mimi. Yes, soma maneno Marina.
Sasa ni lunch time, tufunge makazi, twende kwa chakula, tuje tena saa 8. Wengine wanakwenda kulala wanjani, kumbe ni shida ndugu, njaa inamuumiza. Wengine wanakunywa soda na keki, huku roho yote kwa chapati na ng'ombe. Na wengine nao wazunguka maduka, huku wakijidai wanafanya window shopping. Lunchtime. Kufika mwisho wa mwezi uwanja tire mondo, ukiona naye lala ni asiye na kazi. Wamekwenda wote kula hotelini, wengine kwa biriani, wengine kuku na wali. Watu wa industrial area.
Hufanya mtu kulala chini ya miti, kumbe shida ndiyo hufanya mtu kung'ang'ana na maharagwe, kumbe shida
Oh.
ndiyo hufanya mtu kuonekana kama elewa, nimeelewa, oh, nimejua kumbe ni shida, oh. Nimeelewa, nimeelewa, oh, nimejua kumbe ni shida, oh. Shopping. Twanga ngoma. Kumbe shida ndiyo hufanya mtu kulala chini ya miti. Kumbe shida ndiyo hufanya mtu kung'ang'ana na maharagwe. Kumbe shida ndiyo hufanya mtu kuonekana kama mtoto. Nimeelewa, nimeelewa, oh, nimejua kumbe ni shida, oh. Nimeelewa, nimeelewa, oh, nimejua kumbe ni shida, oh. Chuma.
Hii nashukuru sana. Ninaipenda nyimbo hii.
Oh, okay. Ni wimbo mzuri sana huu.
Ni
Marina,
Yeah.
ushaisikia huu wimbo kweli?
Kweli?
Okay. Have you ever heard this song really?
No, I was gonna ask, unasema vipi famous kwa Kiswahili?
Maarufu.
Oh, maarufu.
Ushaikutana na neno kama hili?
Ni wimbo maarufu? Jed, do you know the song?
Ndio.
Ndio.
Ni wimbo wa kitambo kidogo, so it's like a old song a little bit. I think it's a song in the 90s. I'm not sure. Lakini ni wimbo ambao nimekuwa nikiusikia.
Yeah.
So it's a song that I've been hearing it as I grew up.
Kanyimbo ka Gabriel.
Yes, Gabriel Omolo. Wimbo mzuri sana. Yes. Ndio. So nimeusikia sana.
And what is the connection? Oh, sorry, go ahead. Go ahead.
What? Uliza tu swali.
It's food. It's
Yeah.
lunchtime. What happens lunchtime?
Okay.
I understood a lot of it. I was really happy.
Yeah.
What is the
Yeah.
Yes.
connection between the song and the movie White Man Can't Jump?
So
What's the connection?
No, nothing, no connection.
Oh, okay.
Okay. When
No, no connection. So what happened?
Okay.
Okay, so let me explain this.
Okay.
So White Man Cannot Jump. So it's a new movie, 2023. Okay. So it's a basketball movie. I think you can see it on, I'm not sure. Is it a Netflix movie? I'm not sure, but I've already seen it. Don't worry. So I think, but I saw it in the cinema though.
So nimeiona kwenye sinema kwanza, lakini niko nayo kwa kompyuta yangu kwa sababu nataka Jumamosi kuonyesha wanafunzi wangu wa Kiingereza. So I want to show the movie to some students. So that's why I have some movies on my computer so that I can show it. Every Saturday we watch a movie. So White Man Cannot Jump is one of those movies. We have Avatar. We also have which other movie? Anyway, we have a couple of movies. So The Way of the Water, so Avatar 2. Then also we have Dungeons and Dragons. So hiyo pia ni movie ambayo nitaonyesha. So huu wimbo wa Gabriel Omolo na White Man Cannot Jump haihusiani chochote, lakini wimbo wa Gabriel Omolo ni wimbo mzuri. It's a good song. It talks about food. Okay, so maybe I can demystify it very quickly.
Chakula.
Yes, chakula. So he is saying like, okay, so he is saying like some people, okay, so during like in the middle of the month, they don't have money. So they are going like around the shops, looking at things, trying to pass time during lunchtime, so that like because they don't want to show their peers or their colleagues in their companies or where they work that they don't have money. So they just go around the shops, like looking at stuff, pretending like they are doing like window shopping. Then others, they go to like the field, okay? They sleep there on the grass trying to pass time because they don't have money. Then others, they go somewhere in a small cafe to eat like ugali and some beans, okay? But what happens now, at the end of the month, everybody receives their salary, but everybody disappears. So the bosses who have like a bigger salary, they go to like a tourist hotel, which means like a 4-star, 5-star hotel to eat there. Then others, they disappear to better hotel where they are eating like beef and whatever they are eating. Then the mother or the lady who sells the beans and the ugali, she is left there with no customers. Then if you see anyone out there in the field sleeping and it's end month, it means that they don't have any work. Okay, so they are just sleeping there. So yeah, it's a funny song. Yes. Mambo Darwin.
Nafika.
Darwin.
Nafika tatu.
Mambo, habari gani? Habari.
Ah, nzuri, karibu.
Habari.
Asante.
Ah, Jed alikuwa anasema amekumiss.
Nilisahau wakati.
Ah. Si nilikuambia uweke kwenye ratiba ya kwako? I told you to pin it on your calendar.
Ndio. It is.
Najua wakati mwingine shughuli zikuwe nyingi, unaweza jisahau.
How do you say Ikizo?
Likizo. Likizo, like a vacation or holiday.
Likizo. Yes.
Yes. Yes. Yes. Kwa sababu Alhamisi iliyopita, last Thursday, you told me you're very busy helping your sister, like do something with the house, and I was like,
Saidi binti yangu lakini leo ni likizo Marekani, Memorial Day.
Ndio. Yes, Memorial. Yes, Memorial Day. Nimeiona mahali kwenye mtandao, so kuna mtu ambaye nimeona ameposti, one of my friend, nimeona ameweka kwenye Instagram stories zake, akasema like, Happy Memorial Day to Nana. Yes, so like this.
Ilikuwa memorial, likizo ya memorial kwako. Hapa ilikuwa weekend ya Pentecost, ilikuwaje? Ya Pentecost. Hey, mwalimu.
Okay, Pentecost,
Sikumbuki. Pentecost, it's this.
Pentecost unajua mara nyingi tunasema, najaribu kukumbuka. Sikumbuki jina lake. Hata kwa sababu Pentecost tunasema tu Pentecost. Unajua Kenya tunachanganya mara nyingine vitu kwa Kiswahili.
Pentecost iko 50 days
Baada ya
after Passover.
Yes, baada ya Pasaka. Yes.
Yeah, there's a Passover.
Pasaka.
Nakumbuka. Sijui nitauliza alafu nitawaambia. Nimesahau jina lake. Iko na jina fulani wanaita, lakini mimi hatushughuliki nayo sana. Tunasema tu kwa Kiingereza. We just say like in English. Yes. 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 So, Darwin,
Yeah.
Marina ametutembelea. Marina decided to visit us after a very long time.
Habari.
Yeah, it has been a long time. Naam.
Imekuwa muda mrefu. Ndio.
Sahau.
Unasahau.
Unasahau.
Yes, I'm forgetting. Ninasahau. Yes, I'm forgetting. Unasahau. You are forgetting.
Unasahau.
Anasahau. Yes, unasahau. Me to you, unasahau. Me, like me to you, unasahau. But when you are saying like about yourself, you say ninasahau. Then if it's you, like talking to you about them, you say anasahau.
Anasahau.
Yes, like basically the third person. Yes. Anasahau, wanasahau, unasahau, mnasahau, ninasahau, tunasahau.
Unasahau.
Yes. We are forgetting. Tunasahau. Ninasahau, I am forgetting. Unasahau, you are forgetting. Mnasahau, you are forgetting, plural. Yes. Then anasahau, he or she is forgetting. Wanasahau, they are forgetting. Sawa?
Sawa.
Yes.
Imekuwa muda mrefu sisema Kiswahili. Since I spoke.
Marina, una mwenzako hapa.
Una
Or mwenzako means like fellow colleague, you know, or your partner, mwenzako. So you have your partner here who is like who has not been practicing Swahili for the longest. Yes, una mwenzako hapa. So if you want to tell somebody you have your partner or colleague, so you can say mwenzangu, like means my partner, mwenzangu, Mwenza.
Mwenzangu.
So mke mwenza. Okay, so this is a word that you would use. So like for example, you can say mke mwenza, so which means like a co-wife. Like for example, if you are married in the same family and you are introducing your co-wife, like your step, I don't know, it's not a stepsister, like a co-wife. You are married in the same family, you can say mke mwenza, okay? So if you're trying to say about your colleague or somebody that you are with, maybe like a partner or like this from work, you can say mwenzangu, okay? Mwenzangu, which means like a partner. It can mean partner or even colleague, okay? But somebody that is accompanying you, okay? Colleague. Okay, then you can say mwenzako, so which means like ako means you. Mwenzako, mwenza, okay. So this is like tough Swahili. So we have mwenzako and we have mwenzake. Mwenzake means like it's their partner, Like possession, mwenzake. So means like a third person, mwenzake. Does it make sense?
Yeah, you can do the same thing with dada, right? Like dadangu and the dadako, dadake.
Yes. Yes. Yes, yes. They're almost the same analogy. But when you say mke mwenza, it means like the co-wife. Yes, like for example, you are married in the same family to like brothers, and you can introduce now the wife of like the person like in the family you are married, you can say mke mwenza, okay?
Okay.
So like mke mwenza. So this is a word that you would use, mke mwenza. Yes. So it's like a short form of mke mwenzangu, co-wife, mke mwenza. It's like the same to like this, mwenzangu, but you just say mke mwenza, means like the co-wife. You are married in the same family in Swahili.
Yeah.
Yeah. Kiswahili, kingi, kigumu. Don't worry. Hata mimi mwenyewe sijui Kiswahili. Sometimes huwa nasahau Kiswahili. I forget Swahili. It's my native language, but sometimes I'm like, ah, sikumbuki Kiswahili. I don't remember my maisha. So anyways, sijui mtu yote ako na kitu cha kusema. Nafikia karibia wakati wa kumalizia. So yes. So kuna mtu yote ana kitu cha kusema?
You're asking if you have anything to say before we end? That
Yes. I'm getting almost to the time. Any question, anything? Yes.
Not so much. What was the name of the song? Is called Lunchtime, right? But who writes the song? Who?
Ah, yes. Okay, let me write it for you. So Lunchtime, it's sung by Gabriel Omolo.
I like it
So let me write it for you in the chat. So Gabriel Omolo, yes. Yes, very nice song. There we go. Lunchtime, Gabriel Omolo. Okay.
Okay.
Yes. So Darwin already know this song. So we have already looked at this song.
So how are you taking it now? Oh, okay.
So Darwin already knows this song. So Darwin, we were listening to the song Lunchtime. I don't know if you can remember it.
Yes, I still listen to it from time to time.
Ni wimbo mzuri. So Marina is like surprised and she is like, wow, I want
Yeah.
Yeah.
food. I want lunch. I feel hungry, you know. Even me, I feel hungry.
I am hungry. Yeah. How do you say in Kiswahili again?
Yeah, I think I should go to bed now. Pardon?
Nina, how do you say I'm hungry? Nina,
Oh, Nina. Okay. So that's it. Informal Swahili, you can say ninasikia njaa, which means I'm hearing the anger literally. But the correct Swahili, you can say ninahisi. Ninahisi.
Nina
Hisi. Yes, ninahisi njaa. Okay, so like this. Ninahisi njaa. Yes. Ninahisi. I feel angry. Yes, ninahisi njaa.
So this is you have to put it right, or you can put it on the floor
Ninahisi njaa. How do you say I'm thirsty? Nina,
Nina kiu.
or on the table.
Yes, nina kiu. Like this. I'm thirsty. Nina kiu. But also you can say nina, yes, ninahisi.
they didn't.
So I feel thirsty. So hisi means like hisi, like ninahisi kiu. Hisi means like to feel. So from hisia, you know hisia?
Mm. Uh-huh.
Hisia means feelings. Okay, so like for example, if you say feelings, hisia, so hisi. You know, it's like when you say like Spanish, sentir, siento, you know, hisi. So that is. So hisi means like feel something. Ninahisi njaa, ninahisi ugonjwa, I'm feeling sick, you know. You can say that is hisi, hisi to feel.
Unapiga mieo. You know? Kupiga mieo?
Mm. Yeah, yawn, miayo.
Miayo. Yes, meow. Yes. Ah, Marina.
Oh, you heard that?
Don't worry. Maybe the rest did not hear, but my earphones, my headphones, they are like creme de la creme.
Okay. Mm. Yeah. I understand the kupiga miayo.
Yes.
I thought you were saying you too. I was saying, oh, what a coincidence. But you were talking about me.
No. But you reminded me this face. If I saw you doing the action, probably it's very contagious. If you see somebody doing it, it's always very contagious.
Yeah.
But hearing it, no big effect. Yes, they say as contagious as yawn, I think. Yes, there's that phrase, as contagious as yawning.
Yeah.
Yes.
I forgot how to say it. Oh, Nina Choka. Nina Choka.
Nimechoka, nimechoka.
Nimechoka, yeah.
Yes, nimechoka. So because if you say ninachoka, it means like it's right now, I'm getting tired, but if you're already tired, so like now you're showing like symptoms of being tired, but you got tired doing something else, you can say nimechoka.
You want to try my chocolate? It's sweet.
Also, Enwa, Unajua, White Man Can't Jump.
Yes.
It's a remake film, filmu.
Ndio.
Is it
So kuna movie nzee kidogo, so sijaiangalia, I think ni ya in the 90s ama 80, I don't remember.
Me? Yeah.
Yeah, 90, 90, 93, 94 niliona White Men Can't Jump.
Yes. Ndio. So na mimi ni kwa sababu nimeangalia movie za 90s, haswa movie za basketball, michezo michezo vile, na pia movie za cheerleaders, like cheerleaders and stuff. So White Men Cannot Jump nimeiona hiyo wakati, lakini pia kuna hii movie mpya ya remix ya 2023. So although haiambatani kabisa, kuna vitu kadhaa wamebadilisha, lakini ndio.
Mm.
Yes. Lakini ni movie nzuri. Yes. So Jed, ukipata nafasi unaweza jaribu kuona hii mpya ya 2023. Ukitaka, Jed, si una wifi? Jed?
Yeah.
Oh, okay. Kama una wifi, so utaniambia
Yeah. Nina Wi-Fi, yeah.
Yes, nitakutumanishia link nikumbushe, uweze kuistream link ya kuangalia hiyo movie bure. So just remind me and I'll send you a link which you can stream the movie just free of charge.
Okay.
It's one of our many servers that we get movies for free.
Asante.
Yes.
Okay.
Yes. So anyways, asanteni sana kwa kuja. So sijui Darwin, Jed, Marina, kama mna swali, nashukuru sana kwa kuja. Mna swali lolote? Do you have any question?
Nashukuru sana. Mimi na mguu wangu unauma sana. Remember ulianguka
Ndio, ulianguka. Ndio.
Mwezi uliopita, yeah. So
Ndio. Pole sana. Ugua pole. Okay.
Nashukuru sana. So ndio tutaonana Alhamisi.
Bye.
Ndio, Alhamisi.
Yeah.
Yes. So Alhamisi nitakuwepo. Jumamosi bado sina uhakika. So samahani sana, Jumamosi nilikorogeka kuhusu internet. So I'm still figuring my internet solution. Alafu nikanunua hii SIM card kwenye hii simu. Like I bought a very good SIM card that has been working, but apparently the internet company of this SIM card wana huduma mbaya sana. They have a very bad service. So they sell data for very cheap prices, like $10.
I can get like 45 GB, okay? So very good data. But the problem, tunafanya ucheshi kila wakati. We are always making jokes. They'll give you very good data prices, but now it's upon you to find the connection, like the carrier connection, it's non-existent. So, and they have very good connection. It's showing me like a full bars, it's 4G, but the problem is that the data is not working. So I'm like, yeah, so they have messed me a little bit because I invested like the money thinking that it's a good temporary solution. But now I have to work with another SIM card that I use. It's Safaricom, like the distant let's say sister, yes, to Vodacom, South Africa. So they are sisters. So yeah, and you know, Vodacom even since in SA, I know it's always very expensive. So yeah, so I have to work with Vodacom. Yes. So habari ndio hiyo.
Kwa heri.
So asanteni. So kwaherini. So Jed, kuwa na jioni njema. Marina na Darwin, kuweni na mchana mwema.
Na wewe.
Asanteni, kwaherini, na natumai kukuona unasema vipi next time?
Wakati ujao.
Oh, wakati ujao.
You know? Yes, yes, it's like in the near future, you know. So yes.
Taonana baadaye, Marina, hopefully
Okay, so
Yeah.
Alhamisi au Jumamosi.
Okay.
Darwin, weni na wakati mwema.
Asante.
Amuwe Mungu ambariki.
Pia nawe Mungu akubariki Jed. Asanteni sana kwa kuja nyote. Kwaherini.